Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa kuangazia uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa umefanyika hii leo nchini Tanzania, huku ukikabiliwa na kasoro kadhaa katika maeneo tofauti ya nchi na hata kupelekea katika baadhi ya mitaa uchaguzi kutofanyika kabisa. Jijini Dar es Salaam, Kurasa ilifika katika mitaa kadhaa ambapo mtaa wa Sinza A, kata ya Sinza A, ulikabiliwa na changamoto ya kutokuwepo kwa wino pamoja na watu kumaliza kupiga kura na kubaki katika maeneo hayo kinyume na taratibu za uchaguzi, jambo ambalo lingeweza kutoa mwanya wa mtu kuweza kupiga kura zaidi ya mara moja.
Hapa Sinza A kwa kweli mpaka dakika hii uchaguzi haueleweki. Kama cha kwanza, wino wa kuchovya baada ya mtu kupiga kura hakuna. Lakini pia ukija kuangalia mazingira ya upigaji kura yamekaa, mimi naweza kuita ni mazingira ya kihuni. Watu wanatembea kila maeneo, kuna watu wa CCM wamejaa hapa na watu wengine wengi. Ukiangalia hata utaratibu pale, ndugu mwandishi, wa kupiga kura, kuna mnyororo mrefu, watu kumi kumi, yani haieleweki wakala anampa karatasi nani.
Ukiona hapa vyombo vya ulinzi na usalama vipo ambavyo hawajavaa sare, lakini wale wapo kwa ajili ya kazi maalum. Mimi mwenyewe najitahidi kuwaondoa wote ambao wameshapiga kura. Kwa kawaida kanuni inasema wawe nje ya mita 100 mpaka 200. Najitahidi, lakini unajua watu wabishi kwenye chaguzi kama hivi, ukiwaambia hawakuelewi, wamezoea kusukumwa na nini, lakini sio kila uchaguzi ni kusukumana.
Katika kata ya Kinondoni mjini uliopo Kinondoni, uchaguzi umeshindwa kufanyika kabisa baada ya kutokea vurugu zilizopelekea msimamizi wa uchaguzi katika kituo hicho kuahirisha uchaguzi huo, kama anavyoeleza kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, Camillus Wambura.
Leo majira saa 4 asubuhi hapo Kinondoni mjini kwenye kituo cha kupigia kura ndipo kumetokea tatizo ambalo nafikiri tunaweza kuliona kama lina athari. Kuna watu watatu ambao wamevunja masanduku 4 ya kupigia kura na kusababisha uchaguzi kusitishwa maeneo hayo. Lakini watu hao tumewashikilia kwenye kituo cha polisi Oysterbay, wanaendelea na mahojiano na masanduku hayo yamezuiliwa pia kama vielelezo dhidi ya kesi yao.
Wakati katika kata ya Kariakoo, wazee pamoja na watu wenye ulemavu wa miguu wamechelewa kupiga kura kutokana na kutokuwa na watu wa kuwasaidia, huku baadhi ya watu waliofika kupiga kura wamelalamikia karatasi za kupigia kura kuwa na majina ya vyama.
Hebu niambie, umeshapiga kura?
Bado.
Kwa nini hujapiga kura?
Bado sijafika hapo, wako watu wengine nakwisha andika jina langu, sijaitwa, lakini liko kwenye karatasi.
Sasa wamekwambiaje?
Nasubiri hapo, nataitwa.
Huu uchaguzi unavyoonekana kwamba haya makaratasi yaliandikwa ya kura yanatumia vyama. Sasa watu hawajaelimishwa namna ya kupigia, kwa sababu natakiwa ukichagua chama, ukichagua mmoja kuna watu watatu, kama ukichagua mmoja ni kwamba kura imeharibika. Lakini watu hawajaelimishwa hapa na watu wengi hawaelewi haya mambo.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Taasisi na mashirika mbalimbali nchini Tanzania yameshauriwa kuhamasisha wafanyakazi wao kuwa na vyama vya kuweka na kukopa ambavyo vitawasaidia wafanyakazi hao kujiongezea kipato badala ya kutegemea mshahara pekee. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, katibu wa chama cha kuweka na kukopa Bi Susan Chua amesema vyama hivyo vimekuwa msaada mkubwa kwa wafanyakazi kutokana na kuwa na mikopo yenye riba nafuu tofauti na taasisi nyingine za kifedha.
Kwanza vinakusaidia katika shughuli zako za kila siku, za kifamilia. Unajua sasa hivi tuna changamoto kubwa. Kila mtu anaona pesa anayoipata haimtoshi. Kwa hiyo unapokuwa na akiba yako ambayo una uhakika wa kuichukua wakati wowote, inakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo vyama hivi sehemu ya kazi vinatusaidia sana.
Faida ipo kwa sababu SACCOS zinatuwezesha sisi kujipatia kipato cha ziada na kukidhi mahitaji ya familia. Kwa ninapokwenda nikihitaji mkopo napata mkopo ulio na riba nafuu tofauti na tunavyopata kwenye mabenki.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya leo tunafanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.